Tugeukie katika habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Jumatatu ya leo. Hapa nikilianza na gazeti hili la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema rekodi ya miaka 5 Toure Mpanzu waanza na moto. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Kagera watacheza na Simba. Kagera wamecheza na Simba ligi kuu bara full time. Simba wakiwazidi nguvu hawa Kagera kwa kuwafunga bao 2-0. Mbili zijazo za Simba ni Agasti 19 ambapo Simba watacheza na Pamba Jiji pale CCM Kirumba. Ni kama nina shida ya kutamka maneno leo jamani. Na mechi nyingine ya Simba inayokuja ni Agasti 22, Simba watacheza na Singida pale uwanja wa Airtel. TPL kesho Jumanne, Fountain Gate watacheza na Mashujaa saa 10 kamili jioni, Sheikh Amri Abeid. Arteta watuliza mashabiki wa Arsenal. Bilioni 5 za CRDB Marathon kutumika huku, ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Manqoba ashtua ataka 10 Yanga. Aziz Ki asisitiza ubingwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Tuligeukie gazeti jingine hapa. Gazeti la Tanzania Leo hili. Yes, gazeti la Tanzania Leo lenyewe linasema kwamba Aziz Ki atembea na mkataba wa Yanga Sports Club. Jamani. Imeisha hiyo, ndio utakavyoweza kusema ni baada ya klabu ya Al Ittihad ya nchini Libya kuipa ofa Yanga ya kumsajili kiungo mshambuliaji Steven Aziz Ki katika msimu wa mwaka 2026 2027. Aziz Ki ni kati ya wachezaji ambao wapo katika mipango ya kusajiliwa na Yanga kwa ajili ya msimu ujao katika kukiimarisha kikosi chao kinachojiandaa na ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu bara. Yes. Nyota huyo atarejea Yanga, nyota huyo aliyerejea Yanga ambaye nyota huyo atarejea Yanga ambaye ilimuuza klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco kabla ya kwenda Al Ittihad. Imeelezwa kuwa juzi Yanga walipokea ofa ya dola 450,000 sawa na bilioni 1.2 kutoka Al Ittihad ambayo imekubaliwa kulipa ili kiungo asaini mkataba sambamba na kutambulishwa. Kwa mujibu wa chanzo kutoka ndani ya kamati ya mashindano ya Yanga inayoongozwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, muda wote Aziz Ki atasaini mkataba. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa hatima ya kiungo huyo kujiunga na timu hiyo itajulikana hivi karibuni. Okay. Ehe. Hii nadhani tayari imeshafanyika tayari. Baka amtetea Dumbia ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Shilingi bilioni 3.9 za muondoa Okello Yanga ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo. Hili gazeti bwana ni la Ijumaa hili. Limetaka nilisome leo lakini sio mbaya. Yes, tugeukie katika gazeti la Tanzania Leo sasa la leo Jumatatu. La leo Jumatatu hili hapa. Aziz Ki arejea Yanga, aahidi ubingwa CAF, akabidhiwa jezi ya Pacome. Ehe. Haya sasa tayari mwamba kashatua Young Africans. Habari nyingine hapa inasema Simba yaishushia kipigo Kagera Sugar, Duchu apewa kadi nyekundu. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Mgunda akubali mziki wa Yanga. Musila aanguka ghafla uwanjani. Okello rasmi auzwa AS FAR Rabat. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo upande wa michezo na burudani. Angel Josephat anasema huyo mwandishi aliyeandika habari za Aziz Ki yupo nyuma ya muda, manake Azizi tayari kashatambulishwa. Yes, ili gazeti msichana wangu ni la Ijumaa. Kuna makosa kidogo hapa nimefanya, nimeyachukua yote mawili, gazeti la Ijumaa na la Jumatatu.
La Jumatatu ndio ile hapa, Aziz Ki arejea Yanga, aahidi ubingwa CAF, akabidhiwa jezi ya Pacome. Imeisha hiyo, ndio utakavyoweza kusema ni baada ya klabu ya Al Ittihad nchini Libya kuipa ofa Yanga ya kumsajili kiungo mshambuliaji Steven Aziz Ki katika msimu mpya wa mwaka 2026 2027. Aziz Ki ni kati ya wachezaji ambao wapo katika mipango ya kusajiliwa na Yanga kwa ajili ya msimu ujao katika kukiimarisha kikosi chao kinachojiandaa na ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu bara. Nyota huyo atarejea Yanga. Nyota huyo amerejea Yanga ambapo Yanga ilimuuza katika klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco kabla ya kwenda Ittihad. Na aligeukia hapa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa inasema Okello awashukuru mashabiki wa Yanga. Haya sasa, Okello. Geita yatajwa kufanya vizuri ligi kuu. Arsenal Man City ngao ya jamii. IBENGE kikosi changu hakijachanganya. Simba yaichapa Kagera Sugar bao 2-0. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Haya, kama wewe ni mnyonge, gazeti lako ndio hilo bwana. Na ligeukia hapa gazeti la Habari Leo hili. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa inasema Simba yatuliza hali ya hewa. Na bora itulize, manake jana tena Simba wasingeshinda. Hili lingekuwa balaa jingine. Simba wameanza ligi kuu Tanzania bara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya wenyeji wao Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Simba walianza kwa kushambulia kwa kasi kupitia pembeni kwa kutumia mawinga wao huku wakitengeneza mapana ya uwanja na Kagera Sugar ambao dhidi ya mchezo wa kwanza tangu kurejea ligi kuu. Katika mchezo huo ambao ulikuwa wa ushindani mkubwa na kasi, Simba ilitawala sehemu kubwa ya umiliki wa mpira na kutengeneza nafasi nyingi za hatari na kupata bao katika dakika ya nyongeza kipindi cha kwanza, likifungwa na Ismail Toure kwa kichwa. Kipindi cha pili Simba waliendeleza mchezo na kumiliki mpira na kuendelea kulisaka malango la wenyeji, ingawa dakika ya 60 beki wa Simba David Kameta maarufu Duchu alionyeshwa kadi nyekundu na mwamuzi Saadi Mrope kwa mchezo wa hatari dhidi ya mchezaji wa Kagera Sugar David Luhende. Katika kuhakikisha haki imetendeka, Mrope aliamua kosa hilo kwa msaada wa video VS ambapo Duchu aliruka katika eneo la hatari akielekeza mguu kichwani kwa Luhende. Licha ya Simba kuwa pungufu, hawakurudi nyuma, badala yake waliongeza juhudi na mshambuliaji Elie Mpanzu alifunga bao la pili na kuhitimisha ushindi mnono wa mabao 2-0 akipokea pasi kutoka kwa Libasse Gueye. Duchu anakuwa mchezaji wa kwanza kuoneshwa kadi nyekundu msimu huu na atakosa mchezo unaofuata dhidi ya Pamba Jiji utakaochezwa Agasti 19 mwaka huu kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Samia ampongeza Hawa ubingwa wa gofu Uganda ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Yanga yamuaga Okello yampokea Aziz Ki. Kariakoo yajipanga kwa AFCON 2027. Moses Bliss aachia simulizi Dar es Salaam. Klabu ya Young Africans imefunga dirisha la usajili kwa aina yake baada ya kumwaga mshambuliaji wa Uganda, kiungo mshambuliaji wa Uganda Allan Okello. Doto Mashauri anasema kazi wanayo Simba. Okay. Tukio hilo lililowakutanisha viongozi, wanachama na mashabiki wa Yanga lilianza kwa burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali kabla ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi kutangaza rasmi mabadiliko hayo kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam juzi. Akizungumza kuhusu uamuzi huo, Hersi alisema Yanga imefikia makubaliano ya kumwachia Okello baada ya kupata ofa iliyokuwa na maslahi kwa pande zote. Alisisitiza kuwa wachezaji wa klabu hiyo hawawezi kuibiwa kazini, bali maamuzi hayo yamezingatia maslahi ya muda mrefu kwa pande zote mbili. Wachezaji wetu hawaibiwi kazini, hawa ni sehemu ya familia na ya wananchi, alisema Hersi. Okello anaelekea AS FAR Rabat ya Morocco, klabu yenye historia kubwa Afrika iliyofika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2025 2026 kabla ya kupoteza kwa Mamelodi Sundowns. Ada ya uhamisho wa Okello haijawekwa wazi rasmi, lakini taarifa mbalimbali zimetaja kuwa ni mabilioni ya fedha. Kuhusu Aziz Ki mwenye umri wa miaka 30 amerejea Yanga baada ya kuondoka mwaka jana na kuchezea timu ya Wydad Casablanca ya Morocco.
na Al Ittihad Tripoli ya Libya. Alikuwa sehemu muhimu ya Yanga iliyotoa mataji matatu mfululizo ya ligi kuu kuanzia mwaka 2022 2023 hadi mwaka 2024 2025. Msimu wa mwaka 2023 24 alimaliza akiwa mfungaji bora wa ligi kwa mabao 21 huku akitoa pia tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Kwa sasa amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya Young Africans. Haya, sasa naligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo. Habari kubwa inasema jezi mpya za TRA United zazua mjadala kwenye vijiwe vya soka. Wapo wanaozifananisha na zile za Yanga, wengine wasema wapo sahihi kwa vile wametumia rangi ya logo yao ya kibiashara. Okay. Simba ya ichapa bao 2-0 Kagera Sugar wakiwa pungufu. Taswa kuzindua AFCON Kitaa 2027 Oktoba 30. Viongozi Yanga wapongezwa kumrejesha Aziz Ki. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Ajenda ya kumtoa Dumbia kwenye njia kama ilivyokuwa kwa Okello, kuitwa mchezaji wa mechi ndogo sasa ya muandama. Amorim na AC Milan yake aichapa Man U bao 4-2. Mwigizaji mashuhuri wa sinema ya Hindi agonga miaka 79. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Naligeukia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema taifa linahitaji nyenzo kufikia malengo dira 2050. Hemed IBENGE akiri mapungufu kikosi chake. Simba yaanza vyema ligi kuu. Masauni aikabidhi Kundemba milioni 10. Ni habari hizi zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Na aligeukia gazeti la Zaspoti, gazeti la Zaspoti ukurasa wa nyuma, hili linasema naondoka, kodi aiambia Liverpool. Baka PSG za thibitisha uhamisho wa Torres, ni habari inayoendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti hili la Zaspoti ukurasa wa nyuma. Nikigeukia ukurasa wake wa mbele, habari kubwa inasema kazi imeanza, Simba bao 2 Kagera Sugar 0. Arsenal ya beba ngao ya jamii. Thiaw aishika pabaya Senegal. Sare ya muibua IBENGE Azam FC. Mbunge Kikwajuni aizawadia Kundemba FC milioni 10. Mbappe atarajia mataji na Mourinho. Aziz Ki arejea Yanga atambulishwa. Kodi aiambia Liverpool anaondoka. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili la Zaspoti kwa Jumatatu ya leo. Nikiligeukia gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema Rais Dr. Samia ampatano mchezaji gofu, ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Simba ni shangwe. Haya, jeuri ya kocha Yanga ipo hapa, Okello auzwa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Masauni Zanzibar ina vipaji vingi kama Feitoto, habari inaendelea ukurasa wa 13. Bao 2-0 ni idadi ya mabao Simba ilishinda dhidi ya Kagera Sugar katika mechi ya ligi kuu bara, ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Hemedi aipongeza CRDB Marathon, habari inaendelea ukurasa wa 19. Masiala azua hofu Bayern Munich, ni habari inayoendelea ukurasa wa 18 kwenye gazeti la Uhuru. Edson anasema Salome mambo, ila umetisha sana, asante sana Edson. Doto Mashauri anasema Yanga ya moto, ukiwa Yanga muda wote furaha, sio Simba. Okay, sawa basi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, hili linasema JKCI CCBRT za nufaika na CRDB Marathon, kila taasisi ya zoa milioni 100. Samia ampongeza mcheza gofu wa Tanzania, ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Simba ya ichapa Kagera Sugar bao 2-0. Hii ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa uzito kwenye magazeti mengi ya siku ya leo bwana. Ngoja tupite na hii habari ya Simba hapa. Wekundu wa Msimbazi Simba imeanza kampeni ya kulisaka taji la ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2026 2027 kwa kishindo baada ya kuichapa Kagera Sugar mabao 2-0 ugenini, huku ikionyesha soka bora.
Mnyama alianza mchezo kwa kasi na kuilazimisha Kagera Sugar kujilinda huku akitengeneza nafasi kadhaa za kufunga katika kipindi cha kwanza. Juhudi za Simba zilizaa matunda dakika za mwisho za kipindi hicho cha kwanza baada ya Ismail Toure kuifungia timu yake bao la kuongoza na kuwapeleka mapumziko wakiwa kifua mbele kwa bao 1-0. Kipindi cha pili Kagera Sugar ilirejea kwa nguvu kusaka bao la kusawazisha, lakini Simba ilipata pigo dakika ya 54 baada ya beki wake wa kulia David Kamata Duchu kutolewa na kadi nyekundu. Licha ya kubaki na wachezaji 10, Simba haikurudi nyuma. Huku benchi la ufundi likifanya mabadiliko dakika ya 60 kwa kuwatoa Ibrahim Doumbia na Morris Ibrahim na kuwaingiza Elie Mpanzu na Nathaniel Chilambo. Mabadiliko hayo yalizaa matunda dakika ya 68, Mpanzu akifunga bao la pili baada ya kupokea assist ya Libasse Gueye kabla ya kumlamba chenga kipa wa Kagera Sugar na kuweka mpira wavuni. Bao hilo liliwapa nguvu zaidi Simba huku Kagera Sugar ikijaribu kusukuma mashambulizi ili kupata bao la kufutia machozi, lakini safu ya ulinzi ya mnyama ilisimama imara. Dakika zilizofuata ziliendelea kushuhudia Kagera Sugar ikitafuta mwanya na kuvunja ngome ya Simba, lakini wageni walidhibiti mchezo hadi filimbi ya mwisho. Ushindi huo umeipa Simba mwanzo mzuri na msimu mpya kwa pointi 3, huku mnyama akituma salamu kwa wapinzani wake katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu NBC msimu wa mwaka 2026 2027. Ni habari hii inapatikana kwenye gazeti la Majira. Doto Mashauri anasema dada na wewe shabikia Yanga. Sawa, asante sana Doto. Asante sana. Kwa nikishabikia Yanga nitakuwa na furaha muda wote. Okay. Na ligeukia hapa gazeti la Mwanahabari upande wa michezo, habari kubwa inasema Simba yaanza kwa ushindi ligi kuu. Waziri Junior aibukia Mombasa United ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Kocha Yanga Shalulile atafunga sana. Tchakei ajiunga Dodoma Jiji. Vieira kocha mpya Senegal ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari. Na gazeti hili la Mwanahabari linanikamilishia magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.